Ni mechi ngumu kwa Yanga, mechi ngumu kwa sababu uwe na timu Afrika ina changamoto moja, hakuna timu yenye garantii ya kuweza kupata matokeo nje ya nyumbani kwake, haipo. Yaani leo hiyo ukichukua Barcelona au PSG au Real Madrid anakwenda timu ya Norway, Denmark, Sweden. Ni mechi ngumu kwa Yanga, mechi ngumu kwa sababu uwe na timu Afrika ina changamoto moja, hakuna timu yenye garantii ya kuweza kupata matokeo nje ya nyumbani kwake, haipo. Yaani leo hiyo ukichukua Barcelona au PSG au Real Madrid anakwenda timu ya Norway, Denmark, Sweden, obviously unampa ushindi. Unanielewa sijui? Yaani kule wenzetu mazingira yao, yani home and away hazina effect isipokuwa tu ni ubora. Hujanielewa? Yaani ukiwa bora unaweza kushinda Uingereza au ukashinda Ujerumani, ukashinda ukiwa bora. Kwa ile advantage ya nyumbani ni aliye bora. Afrika iko hivyo. Afrika kila mtu akiwa kwake anakuwa ni bora. Kila mtu akiwa kwake. Ndio maana unakuta hamna uwiano. Ali anaweza akaja na Dar es Salaam na Yanga wakatoka sare. Akaenda kule akampiga saba Yanga. Umeona tofauti huo? Kwa hiyo popote unapokwenda away, wewe unapewa uwezekano mdogo wa kuweza kushinda.
Ndio ilivyo na kwa Yanga leo.
Kwa Yanga. Kwa hiyo kwa sababu wale wako nyumbani, alafu yule ni wa Morocco. Sio nyumbani kama sio labda sio ni Kenya, Uganda. Morocco nchi ambayo sasa ndio inaongoza mpira wa Afrika kwa viwango vya ubora, kwenye vilabu, kwenye kila kitu, hata kwenye nguvu ya kifedha, wao ndio wanatuongoza Afrika. Kwa hiyo ile nguvu yao inawafanya hata baadhi ya mamlaka za mpira ziwaogope, ikiwa pamoja na marefari wanakuwa wanawabeba. Kwa hiyo wana faida zote, kama ambavyo Simba na Yanga kwa Tanzania wakicheza kwenye ligi, hata kama kaenda Shinyanga, Singida, bado yuko nyumbani tu, ndio Morocco. Kwa hiyo factor ya kwanza. Lakini pili ni timu ambayo ina uwezo unaofikania na Yanga. Yaani kwa zao hazipishani. Yanga inawezekana kidogo kama amezidi kidogo kwa ubora compare na FAR Rabat, lakini wanapana katika viwango vya ubora. Lakini ana faida yuko nyumbani. Issue nyingine, issue ya hali ya hewa. Lakini pia ni mechi ambayo wanajua kwamba mechi hii ndio ya wao kuweza kuamua wanafuzu au hawafuzu. Kwa hiyo kuna hizo scenario zote hizo Yanga anatakiwa aende akapishane nazo na azi overcome ili apate matokeo. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi.
Matokeo gani ambayo pengine atatoa ahueni labda kwa wananchi? Yaani ukiona sasa wanafuzu kwenda hatua ya robo finali, nini wafanye wakiwa kwenye uwanja wa ugenini?
Waende kutafuta sare.
Sare kwenye hesabu inakuja inawapa nani?
Definitely wanapita Yanga. Kwa sababu akipata sare wote watakuwa na alama 6. Mechi ya mwisho FAR Rabat anamaliza na Ahly. Ndio hivyo, Yanga yuko nyumbani na JS Kabylie Zanzibar. Usinaelewa? Yanga anashinda Zanzibar. Kwa hiyo timu ikawa ina akina nani yule? Ina akina ile ya JS Kabylie ile. Ina nani yule alikuwa Yanga? Celestine Ecua, timu ina Atubada, timu sio ina nani? Unaona? Kwa Yanga anashinda. Kwa hiyo wote watakuwa na alama 9. Assume sasa okay, FAR Rabat amemfunga Ahly 5-0. Yanga ameshinda 1-0. Sina alama 9 head to head.
Na mzigo umewekwa mwingi na
B moja. Mzigo pia na uwezo. Yaani mimi kwenye mzigo sawa, lakini uwe na uwezo. Chukua leo Yanga na Ahly finali, Yanga waambie wakishinda wapata bilioni 10 atafungwa tena. Quality. Yaani unajua vitu hivi havidanganyi. Yaani hivi havidanganyi, yaani ukweli. Lakini mtu anunue watu mchezaji mmoja bilioni 8, wewe sio una milioni 900 afu mfunge. Hata Mungu rafiki atakuwa hapendi. Ndio maana nilikuwa nakwambia kwa Simba hivyo, hata Mungu atakuwa lazima kuwe kuna tofauti kati ya aliyejitoa na asijitoa. Yaani wewe usome afu unafaulu au kamsi.
Lakini Yanga imekuwa ikifanya vizuri sana kule Morocco.
Sio Morocco tu, Yanga wakiwa nje wanacheza vizuri sana. Hata mechi yao ya juzi dhidi ya Ahly, uliona ya away. Wanacheza vizuri sana. Ni yetu ubora wa mtu mmoja mmoja ukaenda ukawaangusha, lakini waliweza kudominate mpira vizuri sana. Kwa hiyo wana hizo guts na wana watu wa kufanya hivi. Yaani sio tu wanacheza vizuri, unao watu. Yaani kama tufasisi mpira una watu wa kumiliki mpira. Kwa hiyo wana timu yao iko vizuri. Yaani katika ukanda wetu saizi, yaani Yanga ndio TP Mazembe yetu ya huu ukanda. I'm telling you. Yaani hii si Tanzania, Kenya, Uganda, Congo, si Yanga ndio TP Mazembe. Sudan hapa kata kote huko.
Hapo ukubali ukatae.
Yaani wewe hiyo unune usinune, huo ndio ukweli. Ndio timu bora ya huu ukanda.
Ndio.
Huu ukanda huu. Yanga ndio bora wa ukanda huu. Ukanda huu. Na akivuka hapo Yanga anacheza nusu finali, uje kunioje.
Atavuka.
Akifika robo finali, nusu finali anacheza. Definitely, yani wazi kabisa anacheza nusu finali.
Hapo umetazama wakina nani ambao wanakwenda kwenye hatua ya robo finali?
Yoyote. Ukimtoa Ali, Yanga anacheza robo finali, nusu finali. Uje kunioje. Akivuka hatua hii, wewe mpange yote unamtaka. Sio mimi mpira.
Maliza. Azito leo.
Eh.
Unamalizaje da Dominic Salamba kwa leo na pengine kuitakia heri timu zote ambazo zitakuwa uwanjani?
Mimi timu zote za Tanzania zinatakia ushindi, ziweze kushinda. Zote, kwa maana kwamba wanaposhinda wanatuongezea alama. Leo hii Azam ameingia ametuongezea alama. Manake akimaliza nafasi ya tatu atakuwa na alama moja. Kwa hiyo inaongezeka alama moja. Unaona? Ukichukua ile moja mara tano atakuwa na alama tano. Maana ndio mwaka wake wa kwanza, sawa eh? Atakuwa na alama tano. Haya, ukija kwa upande wa Singida naye ametuongezea alama pia. Kwa hiyo Simba anatuongezea alama. Kwa hiyo alama zinapoongezeka zitakwenda kufanya sasa tuendelee ku maintain zile timu nne za kimashindano, kwa maana mbili klabu bingwa, mbili kombe la shirikisho. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kingine pia inakwenda kutuongezea wigo kwa hata wachezaji kuweza kuiuza ligi. Leo hii ni rahisi mtu umwambie atoke pale Coast aje Tanzania, anaelewa kwa sababu anajua kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam anazisikia. Lakini mwanzo ilikuwa ngumu kwamba Tanzania ndio kuna nini kwanza huko. Kwa sababu katika hii midani ya Afrika ndio watu wanazifahamu timu. Kwa hiyo Simba akifanya vizuri, Yanga, Azam, Singida inatuongezea kitu kama taifa. Huo ndio ukweli. Yeah.
Sasa kitu kimoja hapa kuhusiana na uhatari wa wachezaji ukiangalia kwa hizo timu zote mbili. Kwenye mechi ya Yanga.
Watari.
Hatari yani ambao ni wa kuchungwa zaidi.
Yanga leo hii nafikiri kwa mara ya kwanza Dep leo atakwenda kufanya kitu nikiangalia, kwa sababu amekutana na mechi mbili ambazo timu ilikuwa haiwezi kumsupport. Kwa sababu ilikuwa na jukumu la kuweza kuzuia Ali na kushambulia kushtukiza. Kwa timu ikawa ina isolate. Lakini leo hii FAR Rabat watakwenda hawana option, watakwenda kutaka kupishana. Kwa hiyo itakwenda kutokea chance nyingi za wazi. Lakini pia ni mechi ambayo leo naamini Depu na Okelo ndio watakwenda kuwa ni man of the match kwa upande wa Yanga. Kama wataanza. FAR Rabat mshambuliaji wao yule Kaba ni mzuri sana, pia wana beki wao mmoja wa kushoto wa kuogopwa sana. Ana rasta fulani hivi. Ni mzuri sana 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 sana. Lakini pia mchezaji mwingine yule walimtoa alitoka Ali. Watu mchezaji mmoja bilioni 8, wewe si una milioni 900 afu mfunge. Hata Mungu nafikiri atakuwa hapendi. Ndio maana nilikuwa nakwambia kwa Simba yuko, hata Mungu atakuwa lazima kuwe kuna tofauti kati ya aliyejitoa na asijitoa. Yaani wewe usome afu unafaulu au kamsi.
Lakini Yanga imekuwa ikifanya vizuri sana kule Morocco.
Sio Morocco tu, Yanga wakiwa nje wanacheza vizuri sana. Hata mechi yao ya juzi dhidi ya Ahly, uliona ya away. Wanacheza vizuri sana. Ni yetu ubora wa mtu mmoja mmoja ukaenda ukawaangusha, lakini waliweza kudominate mpira vizuri sana. Kwa hiyo wana hizo guts na wana watu wa kufanya hivi. Yaani sio tu wanacheza vizuri, unao watu. Yaani kama tupasisi mpira una watu wa kumiliki mpira. Kwa hiyo wana timu yao iko vizuri. Yaani katika ukanda wetu saizi, yaani Yanga ndio TP Mazembe yetu ya huu ukanda. I'm telling you. Yaani si Tanzania, Kenya, Uganda, Kongo, si Yanga ndio TP Mazembe. Sudan hapa kata kote huko.
Hapo ukubali ukatae.
Yaani wewe hiyo unune usinune, huo ndio ukweli. Ndio timu bora ya huu ukanda.
Ndio.
Huu ukanda huu. Yanga ndio bora wa ukanda huu. Ukanda huu. Na akivuka hapo, Yanga anacheza nusu finali, uje kunioje.
Atavuka.
Akifika robo finali, nusu finali anacheza. Definitely, yani wazi kabisa anacheza nusu finali.
Hapo umetazama wakina nani ambao wanakwenda kwenye hatua ya robo finali?
Yoyote. Ukimtoa Ali, Yanga anacheza robo finali, nusu finali. Uje kunioje. Akivuka hatua hii, wewe mpange yote unamtaka. Sio mimi mpira.
Maliza. Azito leo.
Eh.
Unamalizaje da Dominic Salamba kwa leo na pengine kuitakia heri timu zote ambazo zitakuwa uwanjani?
Mimi timu zote za Tanzania zinatakia ushindi, ziweze kushinda. Zote, kwa maana kwamba wanaposhinda wanatuongezea alama. Leo hii Azam ameingia ametuongezea alama. Manake akimaliza nafasi ya tatu atakuwa na alama moja. Kwa hiyo inaongezeka alama moja. Unaona? Ukichukua ile moja mara tano atakuwa na alama tano. Maana ndio mwaka wake wa kwanza, sawa eh? Atakuwa na alama tano. Haya, ukija kwa upande wa Singida naye ametuongezea alama pia. Kwa hiyo Simba anatuongezea alama. Kwa hiyo alama zinapoongezeka zitakwenda kufanya sasa tuendelee ku maintain zile timu nne za kimashindano, kwa maana mbili klabu bingwa, mbili kombe la shirikisho. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kingine pia inakwenda kutuongezea wigo kwa hata wachezaji kuweza kuiuza ligi. Leo hii ni rahisi mtu umwambie atoke pale Coast aje Tanzania, anaelewa kwa sababu anajua kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam anazisikia.
Lakini mwanzo ilikuwa ngumu kwamba Tanzania ndio kuna nini kwanza huko. Kwa sababu katika hii medani ya Afrika ndio watu wanazifahamu timu. Kwa hiyo Simba akifanya vizuri, Yanga, Azam, Singida inatuongezea kitu kama taifa. Huo ndio ukweli.
Sasa kitu kimoja hapa kuhusiana na uhatari wa wachezaji ukiangalia kwa hizo timu zote mbili. Kwenye mechi ya Yanga.
Uhatari.
Hatari yani ambao ni wa kuchungwa zaidi.
Yanga leo hii nafikiri kwa mara ya kwanza Dep leo atakwenda kufanya kitu nikiangalia, kwa sababu amekutana na mechi mbili ambazo timu ilikuwa haiwezi kumsupport. Kwa sababu ilikuwa na jukumu la kuweza kuzuia Ali na kushambulia kushtukiza. Kwa timu ikawa ina isolate. Lakini leo hii FAR Rabat watakwenda hawana option, watakwenda kutaka kupishana. Kwa hiyo itakwenda kutokea chance nyingi za wazi. Lakini pia ni mechi ambayo leo naamini Depu na Okello ndio watakwenda kuwa ni man of the match kwa upande wa Yanga. Kama wataanza. FAR Rabat mshambuliaji wao yule Kaba ni mzuri sana, pia wana beki wao mmoja wa kushoto wa kuogopa sana. Ana rasta fulani hivi. Ni mzuri sana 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 sana. Lakini pia mchezaji mwingine yule walimtoa alitoka Ali